Mimi nakwambia binadamu akikushusha Mungu anakunyanyua. Yaani kama Mungu alisema acha wakutunzie, zikija baba, mshahara wenyewe wa diwani ni 350,000. Nimefungwa na wadai miezi 10. Miezi 10 sijapokea. Na hiyo yote ni kwa sababu tulikopa hela milioni 777 kwa ajili ya kumlipa Mchina aliyejenga barabara ili tupate barabara zetu hizi. Kwa nimetoka sasa hivi hakuna gerezani, hamna bia, hamna chochote. Kwa fungu limetulia. Nimewagonga barua juzi walete hela zangu niende nikafanye. Watoto wangu wamemaliza shule level, wamefaulu vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Amefaulu. Aliniahidi kama nitafaulu na ni kweli amefaulu. Kwa hiyo natakiwa kulipa maada manini manini nizitumie kwa watoto wangu. Wakati najitetea mahakamani nilisema nina watoto, kwa sasa hivi lazima ni focus sana kwa watoto wangu kuhakikisha maisha yao yanaenda vizuri, kwa sababu baba yao ni muda wowote atakufa. Mimi najua. Yaani mimi kinachoniandama sasa hivi either gerezani au kufa, kwa sababu kuacha kusema haiwezekani, na wenyewe ndio wanataka niache kusema, haiwezekani. Na ukiendelea kusema unaendelea kuwakaraisha, kwa hiyo watakumaliza. Sasa kabla sijafa hata watoto wangu hawawezi kufanya nini, wajue kama bana hapa tunakwenda. Ndio maana nimemwambia nimeshaandika urithi wa watoto wangu wote, maana manyumba hamna, kwa ni t-shirt, majinzi, manini, watajigaragaza na wananchi wenyewe mtawasaidia, mtafanyaje? Kwa hiyo kiusema kweli nawashukuruni sana nguvu yenu mnayoonyesha kwenye mji huu, pamoja na mabaya ninayosemwa, mambo ya hovyo ninayosema, mapungufu nilionayo mimi. Mapungufu nilionayo mimi ni mengi, lakini mnajaribu kupima mapungufu yake na mema yake. Mnaona mema ni mengi kuliko mapungufu, na ndio maana mko na mimi, tunaenda pamoja. Twendeni pamoja. Mimi nawaambieni, na nyie ndio mtanipeleka kule juu, naenda sababu siepukiki, nakuja kama radi. Nawaambia ukweli, siepukiki. Kuna mtu mmoja kali yangu anasemaga, Baba Levo unashambuliwa kwa sababu unajitangaza mapema na kila kitu, kwa maadui yako wanaanza kushambulia.